Tosa. Maana tumetangaza hii nafasi muda mrefu mno, lakini nimekuta aliyejaza fomu ni wewe tu. Inaonekana ni namna gani vipi unavyokipenda hiki kikundi chetu. Karibu.
Asante.
Utatuambia majina, utatuambia uzoefu ulionao, utatuambia utafanyaje kazi na sisi hata kama bado hatujakuchagua, maana bado unajijinadi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Nipige Tafu Group oye. Nipige Tafu Group safi.
Safi.
Asante. Kwa majina naitwa Nestory Paschal Geremanico, ni mkazi wa mtaa Umoja, kata Mubona, wilaya ya Kasulu. Ni mwanachama halali wa kikundi cha Nipige Tafu Group na ni mwanachama hai. Nilijiunga na kikundi cha Nipige Tafu Group mwezi wa 5 tarehe 7 mwaka 2024. Ndio. Sauti kidogo ya mimi niongeze. Unajua hatujazoea hapo. Tupeane nafasi. Ndio na samahani kidogo.
Napotea.
Kwa ajili ya furaha au? Sasa wewe una furaha wakati hatujakuchagua.
Nadhani nishauri ni furaha kwanza niweze kusema ni furaha kwanza kwa mimi kuona peke yangu nipo baada ya kujaza fomu, ila pia sio furaha sana maana inaonekana kikundi bado hakijakomaa, na nashangaa kila mtu kwa nini anaweza kuogopa na kutokuja. Basi mimi ningependa niweze kusema kwamba nitoe nia mimi au niseme nini ambacho kilinifanya niweze kuwania hii nafasi au nini nitachofanya baada ya kuwa katibu. Kwanza kabisa, cha kwanza na mambo matatu. La kwanza nikiwa namaanisha kwamba cha kwanza tujitolee, alafu nitakuja kudadafua vitu vitatu. Cha kwanza tujitolee, cha pili tuitangaze kikundi, cha tatu tukiinue kikundi. Sawa. Cha kwanza nisema tujitolee ni kwa maana gani? Watu sisi hapo ni nadhani nishahudhuria vikao vingi, tutakuja watu watatu wanne, watatu wanne. Mtu ashinda hata kujitolea kwenye kikundi angalau masaa mawili kuja kusikiza kipi kinachoongelewa au kipi kinachoamuliwa. Wengi tunakuja unapanga hivi, kesho anakuja mwingine anaongea kitu cha nyuma ambacho cha kukipitisha, kwa sababu watu hawahudhurii vikao, hawahudhurii mambo mengi. Na kitu kingine kusema tuipambanie kikundi, na maana kwamba sisi wenyewe, kwa sababu nadhani tushaandika barua ya mkopo ili tuweze kujitanua sisi kama kikundi, ila mpaka saizi hakuna majibu yoyote. Maana kwamba sisi wenyewe kama kikundi tunaweza tukafanya mbinu zozote ili tukaweza hata kutafuta miradi mbalimbali ambao kwa kupitia sisi michango yetu wanachama au kupitia pesa zetu sisi wenyewe ambazo ziko kwenye akaunti tukaweza kuanzisha hata miradi mmoja au miwili ili tuweze kufanyaje, kutanua kikundi chetu. Na cha tatu kusema kuitangaza, nadhani katika vile ambavyo nafikiria kuviongea, labda niongezee kidogo kwa sababu mwenzangu mwanzoni ashavitangulia kuviongea, nadhani vishasikika. Labda tunaweza kama usema kuwasaidia wanafunzi, labda kusaidia watu wasiojiweza. Je, tutawasaidiaje? Ndio tunarudi hivi, hatuna mradi. Tutawasaidia kupitia michango ya kila mwezi, au tunaweza kusaidia kwamba leo hii hata huwezi kusema tuweze kupata mfadhili, au labda unasema tunataka kwenda kutoa semina kama jinsi tulivyosema, ila unaweza kupata wewe, sisi hapa sidhani kama tuna mamlaka kwenda kutoa semina au kwenda kuelezea kupinga ukatili. Bado wakati leo hii hata semina ya ukatili bado hatujaipata. Kwa hiyo tuna process kwanza hata moja ya kujitangaza ili tuweze kupata hata semina. Tukishapata semina basi tuweze kupata na sisi nafasi ya kwenda kutoa elimu mtaani. Leo hii utanichukua mimi nikatoa elimu ya kupinga ukatili wa jinsia na watoto. Sijui chochote tunaenda kuongea pale. Tunajikusanya, mimi nitaenda kuelimisha kitu gani? Kwa lazima na mimi kwanza nikapate elimu ili na mimi nikatoe elimu mtaani. Basi maana kwamba labda hata kwenye kujitangaza tunaweza tukaongeza hata vitu vingine vidogo vidogo kabla ya kuanza kutoa misaada. Maana kwamba tunaweza tukajitolea hata sisi labda Jumapili moja tukatoa bajeti yetu labda shilingi 50,000 au shilingi 30,000. Bana leo twende basi hata magereza kwa wafungwa kule, labda unaweza kuchukua sabuni, vitu vidogo, mahitaji madogo madogo ambayo tunaweza tukafanya tukapeleka pale. Nadhani saizi dunia iko kidijitali.
Kienda pale tutasaidia basi hata tukapata picha mbili tatu, tukiweka nadhani Nipige Tafu Group, tuna mitandao yote ya kijamii. Tutapoweka na kuna watu wataona, kuna mashirika yataona, kuna watu pia ambao na moyo wa kuguswa wanaweza wakaona. Kwa hiyo tunaweza hata tukajitangaza kwa njia ndogo ndogo na vitu vingine, labda kusema kutanua labda kikundi, labda wazo la kwanza kuna nadhani ashagi kugusia mwenyekiti. Kama labda tuseme mpaka sasa akaunti yetu inakaribia milioni 1, kama imepelea kidogo. Kama tunaweza kufika milioni 1, tunaweza tukasema labda tukajipata malengo ya miezi 6, tuweze kuweka labda kiasi, tukusanye kiasi kadhaa, labda tujipe kila mwanachama nje ya ile shilingi 5,000, basi tuweke hata mfuko mwingine kwa ajili ya kutanua mradi, kwa sababu hizi tunaweka, basi tuweke hela zingine kwa ajili ya kufanya ya kuwekeza mradi. Maana kwamba tufanyeje? Kwa sababu kikundi chetu ni Nipige Tafu Group, tutumie nyenzo ile la jina Nipige Tafu Group, labda tuanzishe biashara ya ukopeshaji kwa ajili sisi tuwapiga tafu watu. Kwa hiyo tutapoanzisha process, kiwango cha pesa itapopatikana, tuna taratibu za kufuatilia kuweza kukopesha. Tuweza tukafanikiwa kufungua hiyo ofisi, tukaweza kukopesha watu, tukapiga tafu na kufanya na faida ambayo itapatikana ikaendeleza miradi mingi. Na mimi natamani katika miradi huu ndio mradi namba 1, sababu mwanzo unaendana na jina letu lenyewe halisi. Na mengine mengi nadhani hapo ya kufanya, ila sidhani kama hatuna uwezo wa kufanya. Mengi hapo ya kufanya na mengi hapo ya kufanya katika kutangaza Nipige Tafu Group, ila kutokana na umoja ambao ulikuwepo mwanzo hadi unakatisha tamaa. Nadhani unakumbuka siku moja tulianzia kikundi tulikuwa watu watatu. Baadaye kikao mnafanya mnapiga story mnaondoka. Ila leo mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa na nimefurahi kuona watu tumekusanyika kiasi hiki. Na kutokana na muda ni mchache, mimi ningependa niishie hapo. Au ndio malengo yangu, ila nadhani malengo ni mengi ya kufanya, na kikubwa nitakuwa niko tayari kujitolea katika kikundi kwa nguvu zangu zote na kwa hali yangu yote. Maana nakumbuka hata kabla sijapewa cheo chochote katika kikundi, nilishasaidiana sana na mwenyekiti kufanya kazi zingine za uongozi, na kati nikiwa sio kiongozi, nikiwa mwanachama kama mwanachama mwingine. Kwa hiyo nadhani nakipenda kikundi changu, naomba wanachama muweze kunipigia kura za ndio ili niweze kufanikiwa hiki kitu. Kura za hapana ziwe chache sana, hata isipatikane hata moja. Maana
Kipiga makofi faini ni 5,000.
nitashangaa mimi nikutane na kura ya hapana, na wakati watu wajumbe wote mnaogopa hii nafasi.
Maana hatujamchagua.
Sasa kama mtakutana kura ya hapana, sijui nataka mpitishe nani au nataka kikundi kiende hivyo hivyo bila katibu. Kwa hiyo ningependa jamani kura za ndio tafadhali. Asante. Sorry.
Asante sana.